Niffer ameandika kwenye peji yake ya Instagram kueleza kile ambacho kimetokea siku chache zilizopita. Kumekuwa kuna stories za kwamba kuna vitu sijui alifanya, I don't know. Mange KIMAMBI aliandika kwenye app yake nafikiri. Kwa wale ambao wanamfollow ama wanafuatilia basi watakuwa wanafahamu alichokiandika. Lakini sasa weekend hii Niffer aliandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba one thing about me, nikikosea huwa najua kuomba samahani, but also I'm not a fool. When I get provoked, don't expect me to be nice, never. I agree, hasira hasara, but sometimes I choose to keep quiet because if I speak, I will ruin other people's reputation na zinaweza wakosti maisha yote. Na mimi si mtu wa revenge, ila nikiamua kufungua huu mdomo kuongea it will get worse. That's all I can say for today. So ameandika hivi kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Bado haikufahamika ni nani ambaye pengine analengwa moja kwa moja. Lakini sasa baadaye kuna jamaa alikuja kucomment kwenye moja ya post za Niffer, anaitwa David Fabrics. Alikuja kuandika, huna baya tajiri, unapendwa na kila mtu kasoro Mange KIMAMBI. And then Niffer akamjibu huyu jamaa kwamba Allah amfanyie wepesi abadilishe nafsi yake. Hakuna binadamu asiye na mapungufu duniani, hapa ni suala la muda tu. Mange akachukua hizo comments na kushare kwenye page yake ya Instagram, alafu akaandika, he makubwa, sasa hii maana yake nini? Kuna jambo litanikuta ama? Na wewe chaumbea David, mimi simchukii Niffer wala ni kazi tu. So nafikiri labda pengine hiki ambacho alikiandika Niffer nyuma ni correlate na hiyo story ambayo Mange KIMAMBI aliitoa kumhusu. Na ukija hapo kwenye comments ku connect dots na hiki ambacho amekiandika, lakini pia alichokiandika Mange KIMAMBI baada ya kuona hizi comments, nafikiri utapata picha kwamba huu ujumbe ulikuwa unakwenda kwa Mange KIMAMBI. So Mange pengine hapa anasema kwamba anajiuliza atafanya nini kitamtokea. Anahisi kama anatishiwa na Niffer au sio? Niffer anamshtakia Mungu au vipi? Anyway, niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.